Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania tumebarikiwa sana especially kwenye muziki wa Bongo Flava ni kuona kwamba mpaka leo tupo na malejendari ambao wanaendelea kufanya vizuri na tunaendelea kujifunza vitu vingi sana kwao. Na leo Global TV kwenye exclusive interview tumetembelewa na legendary ambaye hazeeki, kila siku nikimwona namuona yuko vile vile, AY, mzee wa Komesho.
Sema.
Mambo vipi brother?
Poa namna gani?
Karibu karibu sana.
Poa fresh kabisa.
Naona maisha mazuri, ndoa, mwili na nini, vipi?
Na vyuma juu.
Na vyuma juu. Yaani siku hizi umeanza vyuma.
Sa FA anapiga vyuma tu.
Unakataa uzee.
Ala, lazima ufanye mazoezi ili ukae fresh full time.
Huu unaukimbia uzee kwa sababu
Sema ndevu ziligoma ndo hizi zinapambana nazo.
Niambie kuhusu mziki, umekaa kimya kidogo. Japo ukikaa kimya jina lako linaendelea kuexist, lakini wewe umekaa kimya. Nini kipi ambacho tukitarajie?
Yeah, inawekaga nafasi kwanza kidogo ili ku create demand pia, na kingine kwa lazima nijipe space kwa ajili ya nani ya kusoma kitu gani kile ambacho kimebadilika na jinsi ya kuenda nacho sawa na vitu kama hivyo. Yeah.
So ukituambia hivyo unatuambia tujiandae na nini?
So kwa sasa hivi nilikuwa tayari nishaandaa vitu vingine ambavyo vya kutoa, na kuna kazi ambayo nitaitoa tarehe 28 mwezi wa 11 nimemshirikisha mzee King Kikii. Yeah, kama watu ambao wanaangalia kwenye mitandao ya kijamii, wimbo unaitwa Safari, na wimbo ambao ni wa kusikilizika, ni wimbo ambao wa kuliwaza, ni wimbo ambao wa kuelimisha, na ni wimbo ambao unasikiliza mtu yoyote yule na ukiwa na mtu yoyote, unaelewa.
Sio zile kama za Zigo.
Kuna aina hizo zinakuja pia, lakini nikasema hapana, ngoja nitoe vitu ambavyo naviona hivi ni vitu vya niwafundishe watu jinsi ambavyo mimi nafikiria kichwani.
I can imagine collaboration ya kwako na mzee King Kikii. Umefikiria nini kwanza?
So collaboration ya mimi na mzee King Kikii, kwanza nilikuwa natamani sana kufanya kazi na mzee wangu yule. Na kikubwa naye nishai kumuona kwenye interview yake moja, nasema natamani kufanya kazi na AY, na nilikuwa sijawahi kukaa naye, yani baada ya salamu tulikuwa tunasalimiana sana hivyo. Kwa hiyo ilinipa moyo ndio nikaamua kumtafuta na kumshirikisha katika hiyo kazi ya. Kwa hiyo ni zile kazi ambazo zinakaa zinadumu na zinakaa muda mrefu katika industry. The way ambavyo nakumbuka nishafanya kazi na Monisikilia, nishafanya kazi na Sauti Sol. Leo hii wa mwanzo nilifanya kazi na Sauti Sol, walikuwa watu hawajui nani ni Sauti Sol.
Sasa hivi ukizungumzia Sauti Sol brand kubwa.
Now no, yeah, ni story nyingine, yeah. Kwa hiyo huwaga nikipick topic ambazo ni za kufundisha na kuelimisha na kuliwaza katika wakati mmoja, basi nawaangalia sana watu ambao wanaujua muziki ile deep down. Yeah.
Ndio kamfikiria mzee King Kikii.
King Kiki, yeah.
So watazamaji wa Global TV, get ready kuona collaboration ya mzee wa Komesho, alafu huku kuna mzee mwenyewe, mzee King Kikii. Sijui kitu gani ambacho kimefanyika humo ndani, lakini hopeful kwa collaboration hiyo kitakuwa ni kitu kizuri kizuri sana. So tukiachana na hiyo collaboration ya kwako na mzee King Kikii, tuna miss sana collaboration za ndani.
Kabisa.
Tuna miss collaboration za kumuona AY kama ulivyofanya remix na Diamond Platnumz, lakini pia na wasanii wengine. Hii pia ikoje?
Kuna kazi ambazo wasanii wengine wa ndani wamenishirikisha pia, na kuna kazi ambazo mimi mwenyewe nimewashirikisha wasanii wa ndani na wa Afrika Mashariki na wa nje zaidi ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ziko zinakuja. Kwa sababu najua ziko kwenye pipeline. Kwa hiyo unatoa hii, unasubiri kidogo, unatoa hii. Na videos pia nimezishoot nyingi sasa hivi. Yeah. So ni kutoa tu ile kesi ya kuwa wanatoa wimbo mmoja mwaka mzima. Okay, hata kama una hit lakini watu wanahitaji nyimbo nyingi zaidi kutoka kwangu. Kwa hiyo na mimi nilichofanya ni kuwa sasa hivi nabadilisha mfumo wa utoaji nyimbo na watu wataenjoy sana. Yeah.
Hopeful hata kama uko unakaa sana abroad, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea huku nchini kuhusiana na muziki.
Mimi niko hapa.
Upo hapa sasa hivi?
Mimi waga
Hatukuoni, ndio maana hata mashabiki zako wanajua uko nje labda.
niko sema mzee wa kujichimbia.
Okay, unaona vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye industry, unaona wasanii wanakuwa, wasanii vipaji vipya pia unaviona, lakini pia kuna hizi unaona taasisi ambazo zipo kwa ajili ya kusimamia miziki yenu au kusimamia kazi zenu za sanaa kwa ujumla, nazungumzia BASATA. Juzi Diamond na Rayvanny wamepata tatizo na wamepigwa faini ya milioni 9. Diamond milioni 3, Rayvanny milioni 3, lakini pia uongozi milioni 3. So kwa jumla inakuwa milioni 9. Kwa sababu tu ya nyimbo kutokuwa na maudhui ambayo yanaendana na maadili ya Kitanzania. AY unaendelea kutoa nyimbo, AY umeshafanya nyimbo nyingine ziko studio.
Mimi nishafungiwa pia, lakini Zigo lishafungiwa.
Zigo.
Zigo lishafungiwa, nilifungiwa na TCRA, ilikuwa mjadala mkubwa sana. Kwa hiyo najua. Kwa hiyo lakini ninachoamini ni kuwa sheria zipo, na labda ukiona mtu anakuambia kuwa umefanya kitu fulani, maana yake Ana vipengele vya ambavyo anaweza kukuonyesha, umeelewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe nilifungiwa na ilivyofungiwa nyimbo yangu ndio mara ya kwanza nafungiwa nyimbo yangu, unaelewa?
Toka umeanza mziki.
Yeah, so I was shocked pia, kana hey, sasa hii wimbo shida yake ilikuwa nini? Wakawa wanasema shida yake ilikuwa ni maudhui ya yani ni swimming pool, lakini watu wamevaa mavazi ya swimming pool, lakini wakasema haistahili. So sometimes inabidi uende hivyo hivyo tu.
Rafiki yako Mwana FA amechaguliwa kuwa kwenye kamati ya maadili, yes, mjumbe wa kamati ya maadili BASATA.
Mjumbe.
Unafikiri una kitu gani ambacho unaweza ukamshauri labda brother, ukiwa umeenda kule at least hebu tusimamie kwenye hili kidogo ambao unaona linawasumbua sana wasanii?
La msingi ni kuwa ni sisi wenyewe tuwe tuna, sijui nisemaje. FA yuko kule na si akiwa kule mimi sio mshikaji wake. Umeelewa? Yeye tu kule anakuwa ni mjumbe wa Baraza la Sanaa, bodi ya Baraza la Sanaa. Na natakiwa asimamie mazingira ya kikazi zaidi, umeelewa? Sio kwa sababu yuko kule basi mimi ni take advantage. No, lakini kuna vitu vya msingi sana ambavyo mimi nitaweza kumshauri ambavyo ndio vikubwa ambavyo vinafanya muziki wetu usiwe na wanasema ni kusiwe na tunnels nyingi za kuingiza hela, especially kwenye distribution, unajua.
Yes.
Kwa hiyo watu tusifocus sana huku kwenye kuban music za watu pia, lakini kuna vitu ambavyo tuko navyo tunaishi navyo na tunavilalamikia miaka nenda rudi, mpaka leo sioni dalili lini inaanza kufanyika hiyo kazi. Yeah, kwa hiyo mtu kama FA nikikaa naye au hata mtu yoyote ambaye anahusika kwa upande kule au hata in general, hata hapa wanaweza kuwa wanaangalia hii interview. Pia kuna vitu vingi vya msingi ambavyo sijaona dalili mpaka sasa hivi ya kuvifanyia kazi, kama distribution.
Like what?
Ni kitu ambacho kilikuwa kinawapa watu wengi sana ajira kwa wakati mmoja. Mimi narekodi album, nalipa studio, inamixiwa, naenda kushoot, nalipa watu hapo. Na kushoot sio kwamba naenda kushoot na mtu mmoja. Unawapa watu ajira pia. Ukitoka hapo unaenda kulaunch album. Na zile album pia sisi zinauzwa mitaani, si ndio? Na huko mitaani pia si watu wanauza zile tape na wanasaidia familia zao na wengine wanaenda shule. Kwa hiyo ni chain kubwa sana. Mi I think ni vizuri pia hatua za kufanyika za hiyo kitu ianze, kwa sababu tangu 2006 mpaka leo sijaona action yoyote.
Unafikiri kwa kumaliza malizia, unafikiri BASATA sasa hivi inawasaidia kwa kiasi gani? Kwa sababu kipindi ambacho ndio maana nasema ni mara ya kwanza kufungiwa, kipindi ambacho nyinyi mnafanya mziki enzi hizo, kina Dully kina nani, yes, kina Dully, hakukuwa na hivi vitu, hakukuwa na hii TCRA, BASATA, hakukuwa yani usimamizi wa sasa hivi haukuwepo.
Mimi nifungiwa na TCRA by the way. Ah, sheria zilikuwepo.
Yes, lakini hazikuwa zinasimamiwa kama sasa hivi.
Zilikuwa haziko active.
Yes.
Yeah.
So what do you think kwamba imekuja kuwafanya mkae kwenye mstari au inawa downgrade au inawafanyaje?
I think no. I think kwa wakati wa zamani kulikuwa kuna vitu kama social media sijui au social platform zote. Kulikuwa hakuna. Watu walikuwa wanatoa ngoma inapigwa redioni, inatangazwa gazetini, kitu na box. Lakini sasa siku hizi kuna yani taarifa inafika kirahisi sana kwa watu tofauti, wa rika tofauti. Kwa I think ndio maana nao pia wanakuwa wako strictly pia. Unaona, kwa njia moja ama nyingine. Lakini pia ina shape watu katika kuandika, na nadhani ingekuwa vitu vinaendelea kuwa entertained, tungeweza kuenda sehemu mbaya zaidi, kwa sababu imefika time hata kwenye hizi mitandao ya kijamii na watu wanavuka hadi ile red line sasa. Wanaanza kuweka hata vitu vingine ambavyo havistahili kabisa. Na ukicompare katika East Africa nzima, Tanzania ndio iko active kwenye mambo hayo sana kama unagundua. Kwa hiyo la msingi ni tujaribu tu kufilter baadhi ya vitu nadhani. Yeah.
Ukiangalia muziki sasa hivi unaona nini?
Muziki unakuwa. Muziki unakuwa na huwezi compare muziki wetu na muziki wa nchi yote Afrika Mashariki. Muziki wetu ni mkubwa. Na watu wamelitambua kuwa Watanzania ambao ni wasanii wa Tanzania wengi wao ambao kitu tulikuwa tunakisema tangu miaka ya zamani 2007 huko kurudi mpaka mida hii, mpaka nikaanza kutengeneza video sehemu zingine na watu wamefuata, ni kutokana na kuwa wamegundua sasa music ni business. Unajua watu wengi wanajua akirekodi, akienda akalipwa pesa, basi anajua hiyo ni ana deserve kupata hiyo pesa.
Wana invest sasa.
Hapana, una deserve kupata pesa kutoka kwenye music kama na wewe pia ukiinvest.
Hatukuoni kwenye show. Hatukuoni labda hata hivi kwenye media sana. Hatusikii ukitoa ngoma kama hivyo mwaka kwa mwaka mara moja. Muziki wako unaendaje endaje? Unafanya show wapi? Unafanya show sana nje Tanzania, umequit au ni vipi?
No. Mimi nafanya si Ni nani tu price yako ndio inafanya mimi nishike mic, sio?
Kwa promoters wanashindwa kufikia hiyo price.
Ah, no, no, no. No, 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 wanakaribishwa muda wote waje wafanye mazungumzo, wakitaka kazi itafanyika, lakini pia napenda pia nikienda kwenye show pia niwe na nyimbo mpya pia, inakuwa inafurahisha zaidi, unaelewa eh? Kwa sababu sio kila siku naonekana vile vile na nyimbo zile zile na kwa ikae poa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengine wanakuja labda wana budget ambazo hazikai poa. Lakini pia ni kuwa mimi mwenyewe pia na deserve kupata some amount ambayo iko sawa, unaelewa? Na kikubwa ni kwa kama sasa hivi naendelea ku create kazi zingine na kazi ikitoka mnajuaga jinsi ukubwa wake unapokuwa. Kwa hiyo la msingi ni kuwa nikianza kutoa kazi zaidi sasa hivi basi utaanza kuona labda nao watakuwa na nani, kwa sababu kiukweli ni kuwa huwezi kuinvest muda kazi zako kwa ukubwa fulani, alafu mtu anataka kutumia kwa udogo kuliko ule ukubwa ambao umeinvest, unaelewa?
Kitu ambacho nakiona brother anashindwa kufunguka tu ni kwamba promoters wa Bongo wanashindwa kufikia price ya AY.
Yeah, usinilishe maneno. Naongelea in general kwa sababu promoters ni mziki, mimi siwafanyii wa Tanzania peke yake. Mziki wangu naufanyia mtu yoyote.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mtu akideserve, hata kama ni Mwanza, hata ni wapi, tunaenda tunafanya kazi. Ikishindikana haiwezekani kufanya kazi. Na iko kwa kila artist, sio kwamba ni mimi peke yangu.
Sawa bana, kwenye exclusive interview leo tulikuwa na AY mzee wa Komesho, na kama alivyokuambia kwamba get ready kwa ajili ya new drop ambayo inakwenda kwa jina la Safari.
Yeah.
Amemshirikisha mzee King Kikii. Unaweza ukaimagine kwamba AY hajawahi kufanya muziki wa wazee wazee kama hivi sana, lakini this time around ametuletea hiyo hapo Safari. Mimi sina la ziada kwenye exclusive interview, labda nimwambie AY cha kumalizia malizia kwa mashabiki wako, kwa watu ambao wanakumiss kama mimi hivi kwenye muziki, unaweza ukawaambia nini?
Kikubwa ni kuwa nataka kubadilisha tena waves zingine. Unajua mimi napenda kuwa nikifanya kitu alafu nakuta watu wote na yani wasanii wengi na nafurahia. Mimi waga sikasiriki mtu akiniiga kitu. Kwa hiyo naweza kusema kuwa naleta kitu kingine ambacho kiukweli watu wanaweza kupenda zaidi ya vile ambavyo walipenda kazi zangu zingine za nyuma. So na napenda ninavyoona juu wasanii wengine wanafanya kazi vizuri kabisa, wanajitahidi, wana invest vizuri sana kiukweli. Na tuendelee kufanya hivyo na tuwe wabunifu sisi wenyewe binafsi. Unajua tusisubiri kitu kina trend sehemu ndo tunakiiga. Kwa na sisi tutengeneze vitu vyetu, watu watuige sisi.
Lini unafungua labda ya kusaidia vijana?
Niliacha hiyo story. Nilikuwa nasaidia zamani, sasa hivi niliacha.
Kwa sasa hivi hamna milango ya kusaidiwa.
Mara nyingi huwaga na washauri, lakini sio kwamba najicommit na mtu nasema mimi nakumanage au something. Yeah, hiyo nilishaacha tangu zamani.
Bana, asante sana kwa wewe ambao ulikuwa unaiangalia exclusive interview kutoka hapa Global TV Online. Mimi naitwa Isri Mohamed, nimshukuru sana brother kwa time yake. Karibu tena Global TV anytime, ukisha drop chombo kipya iko karibu sana.
Takileta.
Thank you kwa wewe ambao ulikuwa unaangalia and bye bye.
Sawa sawa. Bye bye.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable.
Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.